Enda ya kuunda mambo ya IEBC. Kuna baadhi ya viongozi wale ambao wako karibu na Ruto wamekataa kumwambia tuunde IEBC, au ni kumlambalamba tu nyuma na kufurahia na kuongea vibaya. Mimi kama mwananchi wa kawaida, kuna baadhi ya viongozi wamekufa kule mashinani. Kuna MCA alikufa kule Kakamega, na sio mmoja, ni zaidi ya wawili. Hao wananchi, hakuna IEBC inafaa waongozwe. Hiyo pesa, hiyo mshahara, nani anakula mshahara yao ma MCA? Miradi ikikuja, nani anafanya hiyo miradi? Mimi naambia Ruto, it is the must. Januari tukiingia, uweke panel ya IEBC na usituwekee hapo papeti zako. Sisi wenyewe ndio tutachagua IEBC, sio Ruto. Ruto tukimwachia nafasi ya kuchagua IEBC, hata ako na uwezo ya kuweka mama yake mzazi, ako na uwezo ya kuweka Rachel Ruto. Sisi tunataka sisi wenyewe tuchague IEBC. Na mimi nataka niambie viongozi wale ambao wako upinzani, ni jukumu letu kusukuma Ruto aunde IEBC ambayo itakuja kuweka uchaguzi ambayo ni free and fair election, kwa sababu hata pia mimi nimeanza kuhofia Ruto anaweza niimbia kuiba kiti yangu ya MCA kule Kholera Ward. Nimeanza kumhofia kwa sababu ground nimechapa iko sawa. Naanza kuhofia huyu jamaa ako na plani gani na mimi? Ako na plani gani? Ruto ako na plani gani na Wakenya? It is so sad, Mr. Speaker, tumekaa one year and a half hatuna IEBC. Na mimi saa zingine baba alikuwa anatusaidia. Kama Raila Odinga angekuwa, IEBC ingekuwa imeshabuniwa. So jukumu ya viongozi, ukijua huko upinzani 2025 tunaingia, tunaenda maandamano ya kuunda IEBC. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Niko na interest ya kusimama kule nyumbani, na bila IEBC hatutapiga kura. Lazima tujipange mapema, na Ruto ameogopa kuweka IEBC kwa sababu ataenda nyumbani. Anataka buy time, buy time, buy time, muda iende, wachagua IEBC. Tukielekea 2026 ndio waseme IEBC cho mkubwa atokee aseme hatujakaa kwa ofisi kulingana na sheria, lazima wakae 2 years kwa ofisi ama 3 years ndio wachaguane. Tuwapee mwaka ingine. Nataka niambie Ruto, tafadhali, hatukubembelezi. Mimi hakuna siku nitakubembeleza na hakuna siku nguruwe itabembelezwa kwa msikiti. Nguruwe na umbwa ikiingia kwa msikiti, mambo ni mawili, itoke mbio ama iuliwe. Na Ruto, mimi hakuna, sina wakati. Spika, mada ya mwisho nikimalizia, mambo ya Jeremiah Kioni. Juzi nimeona Jeremiah Kioni, ni right yake kuongea kwa kukosoa Ruto, lakini kama kuna mtu muongo hii Kenya number 1 ni Jeremiah Kioni. Kama kuna mtu muongo na mtu wa ukabila ni Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni alidanganya Mudavadi. Mudavadi akazunguka naye kwa gari. Dakika ya mwisho Jeremiah Kioni akapigia Uhuru Kenyatta. Polling station ya Jeremiah Kioni, Mudavadi hakupata kura. Huyo ndio mtu KALONZO ameweka kwa mwili. KALONZO, fukuza huyo mtu. Sisi hatutaki makateli hapo. Fukuza Jeremiah Kioni aende atengeneze Jubilee. Akipenda Ruto ampee kazi. So Kikuyu anapewa kazi. Sisi sasa hivi tumeamua kama mbaya ni mbaya. Wakikuyu ndio wamejaa kwa hii serikali. Wametuletea Mutahi Kagwe, mwizi ambaye alilazimisha corona, akatuwekea dialogue. Saa 10 tuko kwa manyumba. Makazi zikaisha, shule zikafungwa na wakakula pesa. Mwenye hajaelewa ni Flolana. 2013 Mutahi Kagwe ilikuwa 20 what? 2020 Mutahi Kagwe alitusumbua. Sasa Mr. Speaker, Waititu hapa, Waititu. Mimi nataka niambie viongozi lazima tukue serious. Na mwisho Mr. Speaker, Nataka ni advise Kalonzo rafiki yangu. Huyu Waititu aliimpeachiwa hapa. Governor imemshinda governor. Sasa ati ndiye ako kwa Kalonzo, anaambia Kalonzo tunataka tujipange pange tutoe Ruto. Kalonzo, raia anakuamini, lakini wale majangili wako nyuma yako ndio hatutaki. Waititu aende nyumbani, Kioni afate hiyo nyumba. Hatutaki mambo ya uchafu hapo ndani. Mimi kama Nuru Okanga, usipotoa hizo vitu hapo tutakanyagana mbaya sana kwa hii bunge, na ndio vita nimeanza. Lazima Kalonzo, ukitaka kuwa serious na hii kiti ya president, unatembea na wakina nani? Eugene Wamalwa hapa ako sawa, hajai impeachiwa mahali popote. Huyo Matiang'i ako sawa, Okiya Omtatah akuja replace hapo. Tunataka viongozi waweke tamaa kando, tukomboe Kenya. Kenya inazama. Na nyinyi wa Kikuyu, nyinyi mko hapa na mnaniona, na wengine wako hapa kwa social media. Nyinyi Wasapere, nyinyi mmefanya hii nchi imeingia kwa shimo. Ati mlipiga kura kupunish Raila Odinga. Raila Odinga is a millionaire, huwezi mpunish. Kumbe mlikuwa mnacheza na Raila Odinga. Uhuru alisema yangu 10 yako 10, wakachukua Raila kucheza na yeye. Uhuru alikuwa spika, Uhuru Kenyatta alikuwa na power ya kuambia Chebukati ya kupotea na yeye na Raila apate uongozi. Nyinyi wa Kikuyu hatuwaamini nyinyi. Wewe uko hapa, wewe ambao unaniona, mliharibu hii Kenya. Juzi mmekuwa hapa na maombi, ati mnaombea Kenya. Mnaombea Kenya vitu gani? Na Kenya mmeharibu nyinyi wenyewe, na nyinyi ndio mnapiga kura ya ukabila kabisa. Lakini raundi hii Mr. Speaker, hao watu wa Mount Kenya hata tukuyapiga sasa hiyo wamejanjaruka. 2027 wako na sisi, wameamua hata wataki deputy president, wanataka tu kutoa Ruto kwa serikali. Nikisummarize,